CHAM za Mtaa.
Katika swala lako la soka la ekipe yako Inter Stars, nataka nikuulize swali moja tu, sitaki kwa urefu. Yaani nakuuliza swali unanijibu hapo hapo. Najua nafahamu sana sisi watu wa Burundi, ukiuliza swali unarudishiwa jibu la swali, lakini nataka nikuulize swali unijibu sawa. Nasikia kipindi Inter Stars mnashuka sana kwa kutoa nani ofa ya machi, yani mnapewa dhamana ya pesa ili mwapatie watu pointi 3.
Hapana, sio kweli.
Kwa nini wakati paka mnashuka daraja kipi kubwa Inter Stars?
Hapana, sio kweli. Ni matokeo ya Mwenyezi Mungu tu. Unajua kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Ukimwamini Mungu huwezi ukaamini shirki.
Unasikia wajuri wanabeti sana.
Hapana, sio kweli. Hayo ni maneno tu ya mchanga, ni maneno ya mitaani. Unajua mtu akiongea huwa hawezi ukamkataza kwa sababu mwenye kusema anasema, tuna mwenye kukaa kimya anakaa kimya. Mimi katika maisha yangu huwa najiamini kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana mimi katika mambo ya kesho tarehe 8 najiamini kwamba Mungu ataweza.
Naam, wapenzi watazamaji,
Na katika mpira wangu mimi Inter Star naamini kwamba Mwenyezi Mungu ataweza, hawezi akatuaibisha. Haya ni maneno tunajua mtaani, mwenye kusema utomkataza.
mnabeti sana lakini mpaka mnashuka.
Hapana. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuamini ekipe yangu, na cha pili mimi namwamini sana. Kwanza namwamini Allah, cha pili namwamini presida wangu Tuli, cha tatu namwamini ekipe yangu.
Sawa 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 sawa, nashukuru. Okay. Sawa, sasa nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Kwanza mna sifa moja ambayo katika Burundi mnasifika kwa kufukuza, na ni kocha pia mwenyewe wafana ndio mna uwezo wa kumleta kocha na kumfukuza kocha. Kwa nini mnakuwa na hiyo tatizo sana?
Hapo mimi siwezi kuingilia kwa sababu mimi sijawahi kumfukuza kocha.
Ah, Damer kuwa mkweli bana.
Mimi najua kama hawafanyi hicho kitu.
Nakumbuka kipindi cha zamani uwanja wa Kotebu nilikuwa kuona unalalamika sana pale.
Hapana, nilikuwa naongea lakini sina uwezo wa kumfukuza kocha kwa sababu kocha analipwa na kiongozi. Alafu mimi nikimfukuza akisema mlipe kiongozi hizo hela zake atazitoa wapi? Kumbe mimi hapa kitu napongeza kama wapenzi wa Inter Star. Tupendane, tuwe makini, tumlilie tu Mungu kwa sana ataweza. Na nampongeza
Naam, wapenzi watazamaji, ni Damer.
Abduli, kiongozi wangu wa Interstar.
Sawa sawa, wapenzi watazamaji wa kipindi cha Sakata TV, hatuna mengi, tunakomea hapa.
Nijalie.